Lenye uzima, na baada yayo nitaenda mbinguni. Nitaenda na Bwana Yesu, nitaenda, nitaenda, nitaenda na Bwana Yesu hata kwa milele. Nitaenda na Bwana Yesu, nitaenda, nitaenda, nitaenda na Bwana Yesu hata kwa oh, kweli ananitayarisha lenye uzima, na baada yayo nitaenda mbinguni. Yesu ananitayarisha lenye uzima, na baada yayo nitaenda mbinguni. Tumaini langu ni Bwana, tumaini, tumaini, tumaini langu ni Bwana, atanifikisha. Tumaini lako ni nani? Tumaini, tumaini, tumaini langu ni Bwana, atanifikisha. Kweli ananitayarisha kwenye uzima, na baada yayo nitaenda. Kweli Yesu ananitayarisha kwenye uzima, na baada yayo nitaenda mbinguni. Nitaenda na Bwana Yesu, nitaenda, nitaenda, nitaenda na Bwana Yesu hata kwa milele. Nitaenda na Bwana Yesu, nitaenda, nitaenda, nitaenda na Bwana Yesu hata kwa kweli. Yesu ananitayarisha kwenye uzima, na baada yayo nitaenda. Kweli Yesu ananitayarisha kwenye uzima, na baada yayo nitaenda mbinguni. Ananitayarisha kwenye uzima, na baada yayo nitaenda mbinguni. Kwenye mataifa yote watakusanyika mbele yake Bwana Mwokozi. Kwenye mataifa yote yatakusanyika mbele yake Bwana Mwokozi. Kweli ndugu na dada, tutafika pale mbele yake Bwana Mwokozi. Walioamini neno tutakuwa pale mbele yake Bwana Mwokozi. Kweli bibi harusi atafika pale mbele yake Bwana Mwokozi. Kweli tutaimba, tutaimba, tutaimba na Bwana, haleluya. Kweli tutaimba, tutaimba, tutaimba na Bwana, haleluya. Kweli tutaishi, tutaishi, tutaishi na Bwana, haleluya. Kweli tutaishi na Bwana, tutaishi, tutaishi na Bwana, haleluya. Kweli tutashangilia, tutashangilia, tutashangilia Bwana, haleluya. Kweli tutacheza, tutacheza, tutacheza na Bwana, haleluya. Kweli tutakula, tutakula, tutakula na Bwana, haleluya. Kweli tutafurahi na Bwana, tutafurahi, tutafurahi na Bwana, haleluya. Kweli tutaimba na Bwana, tutaimba, tutaimba na Bwana, haleluya. Kweli tutaishi na Bwana, tutaishi, tutaishi na Bwana, haleluya Bwana. Amen.
Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant nous bénisse et bénisse notre frère Nelly.
Bwana Mungu mwenye nguvu atubariki na abariki ndugu yetu Elia.
Je crois que nous avons des visiteurs. Je vais
Na naona kwamba tuna wageni,
prier pour qu'ils se lèvent.
Tawasihi wasimame
pour qu'ils puissent nous saluer et nous dire leur nom et d'où ils viennent.
ili watusalimu, watuambie jina zao na umali wanatoka.
Nous allons commencer par Papa.
Tuanzia kuna baba.
Bwana awabariki.
Amen.
Amina.
Ninamshukuru Mungu sana kuona nimekanyaga hapa.
Amina.
Mimi vraiment siko mgeni, niko mtoto wa nyumba.
Amina.
Hata siko hapa, nilizaliwa hapa.
Amen.
Kwa kuwa niko ndugu yenu katika Kristo kutoka kanisa la Goma, nikitoka kwa Assemblée ya Rubali.
Ah.
Archive ni petit frère.
Oh, okay.
Ndio nilifika hapa kwa ajili ya matunzo. Kufika hapa c'est vrai nilipokelewa na wandugu, kwa kuwa mapokezi yote yenye tulipata kwenye tunalala, kwenye tunakulia, kote ni kwenye wandugu walitupokea.
Amen.
Na nadhani kupitia maombi yenu Mungu atafanya kazi kupitia matibabu yenye nitapata hapa mbele.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Na hivi kuona ningali napumua, c'est vrai, ni kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya utumishi wa Mungu wanaotuombea kila saa na kila dakika.
Amen.
Amen.
Basi niko katikati yenu siku zenye sijue, na Mungu anitembelee kusudi nipate ka nguvu kakuwa na kuya kukusanyika pamoja nanyi.
Amen. Amen.
Nikiwa pamoja nanyi vraiment najua kama nitafarijiwa na Bwana awabariki.
Amen. Na karibu sana. Tunashukuru sana ndugu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, nimeokoka na mpenda Yesu. Kwa majina yangu naitwa Apollo, mtumishi wa Mungu na mtumwa wa Kristo. Naishi upande wa Setoti. Huko ndiko nahubiri Injili kwa kanisa inaitwa Global Fountain of Glory Center. Pastor Robert is my best friend. Huwa tunahubiri naye Injili sometimes. Tumejuana kwa muda lakini neema ya Mungu imetosha. Kinaweza waambia ni kwamba kwa kile ambacho Mungu alianzisha ndani yenu atakikamilisha kwa muda wake.
Amen.
Kwa hivyo mbaki na amani ya Bwana na utukufu wa Mungu kuwa juu yenu.
Amen. Na karibu sana nyumbani mwa Bwana. Amen. Oh, okay. Asante, asante ndugu. Oh, Mungu akusaidie tena usirudi sana. Asante, asante na mjisikie mko huru ndani ya nyumba ya Bwana.
Amen.
Tunaalika ndugu yetu Ruben akuja aombee chombo ambacho Mungu atatuwezesha leo. Karibu ndugu Ruben.
Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema sana, na wema wako umeonekana pale ambapo Mungu umetuamsha asubuhi ya leo, umetupa nguvu na afya tele ili tuje kukuabudu tena asubuhi ya leo. Baba, jina lako litukuzwe, jina lako lipewe sifa sana. Mungu wetu, tumekusanyika kwa sababu tuko na mahitaji, na mwenye kutupatia, mwenye kujibu mahitaji yetu ni mmoja tu, ni wewe Yesu Kristo. Peke yako una uzima wa milele, peke yako una jibu, peke yako una suluhu ya mahitaji yote tuliyo nayo. Ndio sababu tumekuja kwako tukiamini ya kwamba hakuna kinachokushinda. Na wewe ulisema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mungu wetu, tumekuja kwako kama vile tulivyo, maana tunaamini ya kwamba yote tunayohitaji tutaipata kutoka kwako. Baba, ulisema ya kwamba mnafanya vizuri kuchunguza maandiko kwa sababu mnaamini ndani yake mna uzima wa milele. Nasi tumekuja Bwana kusudi tule tupate chakula, chakula cha uzima, na chakula hiki kinatoka kwako. Ulisema hamtaishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka ndani ya kinywa changu. Bwana Yesu, tunahitaji sasa, shuka wakati huu, sema nasi kupitia mtumishi wako. Ndio sababu tunamkabidhi ndugu yetu mikononi mwako, tukiomba Mungu mtumie kama chombo tu, na wewe peke yako ushuke asubuhi ya leo, nena nasi Bwana kumpitia. Hiyo ya mwanadamu tunaipinga kwa jina la Yesu Kristo. Shusha upako juu ya neno lako Bwana, tupate kulipokea ndani ya mioyo yetu, na tuondoke hapa tukiwa wenye furaha, tukiwa wenye kupona, tukiwa wenye nguvu zaidi kuliko vile ambavyo tuliingia mahali hapa. Mungu wetu, tunakuhitaji. Anza pamoja nasi Mungu, na unene na kila mmoja wetu. Wenye kuwa na mahitaji watoke hapa wamejibiwa, wenye kuwa na shida watoke hapa wamepata suluhu. Na wewe peke yako Mungu Katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen.
Nous approchons notre frère Baseme pour la parole d'aujourd'hui et je vous souhaite aussi bon appétit spirituel.
Alléluia. Nous sommes heureux d'être ici ce matin encore.
Tunakuwa wenye heri kupatikana tena asubuhi ya leo mahali hapa.
Le dimanche, nous avions beaucoup de visiteurs,
Siku ya Jumapili tulikuwa na wageni wengi,
y compris notre frère qui était venu de Kisumu avec son épouse.
miongoni mwao ndugu aliyetoka Kisumu pamoja na mke wake.
Et nous étions contents du fait qu'il nous avait visités et il avait mobilisé une grande partie de sa famille.
Nasi tulifurahi sana kuona vile alitutembelea na aliwaleta wandugu wengi kutoka familia yake wafike kututembelea vile vile.
Ils étaient vraiment nombreux.
Walikuwa wengi
Et ça nous a fait beaucoup de joie.
na ilitupatia furaha sana.
Je pense que
Nadhani kwamba
nous pouvons prier pour que Dieu nous donne une grâce similaire,
tuombe Mungu atupatie neema inayofanana hivyo,
pour que nous puissions influencer aussi les membres de notre famille.
kusudi na sisi pia tuweze kuwashawishi watu wa jamaa zetu,
Pas en les forçant,
sio kwa kuwakaza wakuje,
mais en les influençant.
lakini ni sisi ndio tuwashawishi wakuje ibadani.
Et je crois que cela est possible lorsqu'il y a une onction du Saint-Esprit sur nous.
Naamini ile inawezekana wakati kuna upako wa Roho Mtakatifu juu yetu.
Nous pouvons influencer les gens qui nous entourent.
Tunaweza kuwashawishi majirani zetu na watu tulionao.
Amen.
Amina.
Je crois que le dimanche aussi, le frère Adélard n'avait pas dit au revoir, mais il n'est pas là aujourd'hui.
Nadhani siku ya Jumapili ndugu yetu Adélard hakuaga kanisa, lakini hayupo hapa leo.
Il sera absent peut-être pour quelques jours. Il m'a dit 2 semaines en tout cas.
Hata kuwepo kwa muda kama vile aliniambia muda wa majuma mawili ama wiki mbili.
Il a fait un saut en RDC
Alienda kule DRC
pour 2 semaines à peu près.
kwa karibu wiki mbili.
Alors, c'est lui qui était en train de nous apporter la parole pendant les 3 semaines passées.
Ni yeye ndiye alikuwa anatuhubiri neno kwa muda wa wiki kadhaa zilizopita.
Et donc, voilà, il n'est pas là aujourd'hui.
Basi hayupo leo,
Et que le Seigneur soit avec lui.
na Bwana Mungu awe pamoja naye.
Nous sommes également très contents de la présence de notre frère qui vient de Masisi.
Tunafurahi pia kuwa na ndugu yetu ambaye anatoka Masisi.
Que le Seigneur soit avec toi, notre frère.
Bwana Mungu awe pamoja na wewe ndugu yetu.
La raison de votre présence à Nairobi, vous avez dit que c'est à cause de vos besoins de santé.
Umesema sababu ya safari yako kuja Nairobi ni kwa sababu ya kupata matibabu ama afya.
Donc, lorsque vous priez pour les malades,
Basi wapendwa, mnapoombea wagonjwa,
nous avons l'habitude de prier pour les malades ici.
sisi hapa tuko na ile tabia ya kuombea wagonjwa.
Nous sommes une petite assemblée, mais nous croyons à la guérison divine.
Sisi hapa ni kusanyiko ndogo, lakini tunaamini katika uponyaji wa kiungu.
Nous croyons que la proclamation de l'évangile va avec la prière pour les malades.
Tunaamini ya kwamba mahubiri ya Injili inasindikizwaga na maombi kwa wagonjwa,
Parce que c'est ça que le Seigneur a dit.
kwa sababu ndivyo Bwana alisema.
Et nous prions également pour que lorsque les gens se font soigner par les médecins,
Na tunaomba vile vile wakati watu wanatibiwa na madaktari,
que le médecin qui touche le malade,
kwamba ule daktari mwenyewe anagusa mgonjwa
qu'il soit conduit par Dieu.
awe ni daktari mwenyewe anaongozwa na Mungu,
Parce que les médecins soignent,
Kwa sababu ni kweli daktari yeye anatunza,
mais c'est Dieu qui guérit.
lakini Mungu ndiye anayeponya.
De la même manière que les mamans donnent la nourriture aux enfants,
Kama vile wamama wanatoaga chakula kwa watoto,
mais c'est Dieu qui fait croître.
lakini ni Mungu ndiye anawakomalishaga watoto.
De la même manière que le cultivateur met la semence dans la terre,
Ni kama vile mkulima anawekaga mbegu ndani ya udongo,
mais il ne s'occupe pas de la croissance de la semence.
lakini hashughuliki yake vile ile mbegu itakomaa.
La parole dit que c'est Dieu qui fait croître.
Biblia inasema ya kwamba ni Mungu ndiye anakomalisha.
Donc, les médecins sont des serviteurs de Dieu.
Ni kusema madaktari ni watumishi wa Mungu, wanatumikia Mungu,
Ils travaillent pour Dieu. Et chaque médecin doit savoir cela.
na kila daktari anapaswa kujua ile.
Frère Branham dit que les médecins comprennent mieux la guérison divine que même les prédicateurs.
Ndugu Branham anasema madaktari wanaelewa vizuri ile uponyaji wa kiungu kuliko hata wahubiri.
Parce qu'il dit que les médecins savent qu'ils peuvent couper, ils peuvent opérer,
Kwa sababu anasema madaktari wanajua kwamba wao wanaweza pasua,
mais ils ne peuvent pas cicatriser.
lakini hawawezi kufanya ile kidonda cha uponyaji.
Ils peuvent opérer, ils peuvent suturer,
Wanaweza pasua, wanaweza shona kidonda,
mais ce n'est pas à eux de pouvoir guérir.
lakini sio kwao kuponya.
Les médecins savent cela.
Madaktari wanajuaga ile.
Amen.
Amina.
Que le Seigneur vienne en aide à notre frère.
Na Mungu wetu amsaidie ndugu yetu,
Qu'il lui donne selon le désir de son cœur.
ampe kulingana na haja ya moyo wake.
Amen.
Amina.
Nous allons nous mettre debout et nous allons lire dans Jean au chapitre 18.
Tutasimama, tutasoma Yohana 18,
Puisque le passage que je voulais lire est un peu long,
kwa sababu andiko nataka kusoma ni mrefu.
je vais commencer au verset 33.
Nitaanzia kwa mstari wa 33.
J'aurais souhaité commencer plus haut,
Ningependa nianzie juu zaidi,
mais ça sera trop long.
lakini usomi itakuwa mrefu.
Je vais commencer au verset 33.
Nitaanzia mstari wa 33.
Then Pilate entered the praetorium again, called Jesus, and said to him, "Are you the king of the Jews?" Jesus answered him, "Are you speaking for yourself about this, or did others tell you this concerning me?"
Basi Pilato akaingia tena ndani ya praetorio, akamwita Yesu akamwambia, "Je, wewe ni mfalme wa Wayahudi?" Yesu akamjibu, "Wewe wasema hivi kwa nafsi yako au ni watu wengine ndio walikuambia habari zangu?"
Pilate answered, "Am I a Jew? Your own nation and the chief priests have delivered you to me. What have you done?" Jesus answered, "My kingdom is not of this world. If my kingdom were of this world, my servants would fight so that I should not be delivered to the Jews. But now my kingdom is not from here."
Pilato akajibu, "Ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta hapa kwangu. Umefanya nini?" Yesu akajibu, "Ufalme wangu si wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa."
Pilate therefore said to him, "Are you a king then?" Jesus answered, "You say rightly that I am a king. For this cause I was born, and for this cause I have come into the world, that I should bear witness to the truth. Everyone who is of the truth hears my voice."
Basi Pilato akamwambia, wewe ni mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nilikuja ulimwenguni, ili niishuhudie kweli. Kila aliye na hiyo kweli huisikia na kulisikia sauti yangu.
Pilate said to him, "What is truth?" And when he had said this, he went out again to the Jews and said to them, "I find no fault in him at all. But you have a custom that I should release someone to you at the Passover. Do you therefore want me to release to you the King of the Jews?"
Basi Pilato akamwambia, kweli ni nini? Naye akiisha kusema neno hilo, akawatokea Wayahudi tena akawaambia, mimi sioni hatia yoyote kwake. Lakini kwenu kuna ile desturi ya mimi kuwafungulia mtu mmoja wakati wa Pasaka. Basi mwapenda niwafungulie mfalme wa Wayahudi?
Then they all cried again, saying, "Not this man, but Barabbas." Now Barabbas was a robber. So then Pilate took Jesus and scourged him.
Basi wakapiga kelele tena kusema, sio huyu, bali utufungulie Baraba. Na yule Baraba alikuwa mnyang'anyi. Basi ndipo Pilato alipomtoa Yesu akampiga mijeledi.
Let us pray.
Na tuombe.
Heavenly Father,
Baba wetu wa mbinguni,
we thank you for the life that you have kept in every one of us.
tunakushukuru kwa ajili ya uhai, uzima ambao umeweka ndani ya kila mmoja wetu.
We thank your presence and your presence in this place.
Tunakushukuru kwa ajili ya sisi kuwa hapa na wewe kuwa hapa mahali hapa.
We believe in your presence because you do what you say.
Tunaamini katika kuwepo kwako hapa kwa sababu siku zote unafanya kile unachokisema.
You have said that where two or three people are gathered in your name, you will be among them.
Ulisema popote wawili ama watatu wakusanyikapo kwa jina lako, wewe utakuwa katikati yao.
We would like to remind ourselves that we are not here for anything else but your word.
Tunataka kujikumbusha ya kwamba hatuko hapa kwa ajili ya kitu kingine zaidi ya neno lako tu.
So we look up to you, Lord Jesus Christ.
Ndivyo Bwana Yesu Kristo tunakutazamia wewe.
Feed every soul that is hungry of you.
Lisha kila nafsi yenye kuwa na njaa yako.
Give the water of life coming from you to every soul that is thirsty.
Ipatie kila nafsi yenye kuwa na kiu maji yenye kuwa na uzima yanayotoka kwako.
Our souls are hungry and thirsty for you, Lord.
Nafsi zetu zina njaa na kiu yako wewe Bwana.
And among us there are brothers and sisters who have weaknesses in their bodies.
Na katikati yetu wapo wandugu na wadada ambao wako na madhaifu katika miili yao.
We believe that there is only one healer, and this is the Lord God, Jesus Christ.
Tunaamini ya kwamba kuna mponyaji mmoja tu, na huyu mponyaji ni wewe Bwana Yesu Kristo.
Let our voice at this moment be sufficient to touch you, Lord.
Fanya kwamba imani yetu iweze kuwa yenye kutosha ili tukuguse wewe Bwana.
Like that woman who was bleeding for years, but upon touching you, she got her healing.
Kama yule mwanamke aliyekuwa akitoka damu baada ya miaka mingi, lakini alipokugusa tu wewe, mara alipona.
There is nobody who knew, but you knew that that lady had touched your garment.
Hakuna mtu aliyetambua, lakini wewe ulijua ya kwamba huyo mama, yule mwanamke aligusa mwili wako.
And if you had not spoken, nobody would have known.
Na kama ungesema hakuna yule ambaye angetambulika.
Let somebody touch your garment this morning.
Fanya kila mmoja hapa aguse nguo yako.
Anybody who is weak in his body or in the soul, let them touch your garment, oh Lord Jesus Christ.
Kila mmoja mwenye kuwa na udhaifu ndani ya mwili wake, fanya akuguse wewe, e Bwana.
You are the healer,
Wewe ni mponyaji,
and we trust you.
nasi tunakuamini.
We pray in the name of Jesus Christ.
Tunaomba katika jina la Bwana Yesu Kristo, amina.
Amen. Let us be seated.
Na tukae.
I would like to say two things before we start.
Ningesema mambo mawili kabla kujaanza.
3 weeks ago, we had started to talk about a topic
Wiki tatu zilizopita tulikuwa tumeanza kuhubiria kuhusu somo.
that we had started in Hebrews chapter 11, I think.
Kama nakumbuka vizuri, tulianzaga katika kusoma Waebrania sura ya 11.
And we were talking about what is required for us to approach God.
Nasi tulikuwa tukianza kuzungumzia kuhusu nini tunahitaji kwetu sisi kuweza kumkaribia Mungu.
And we referred to Jacob, who was running away from Esau, his brother.
Nasi tukaangalia habari za Yakobo ambaye alikuwa anakimbia mbele ya ndugu yake Esau,
And we spoke about his experience
na tukazungumzia mazoezi
with God.
aliyoyafanya pamoja na Mungu,
How the pillow on which he was laying his head during the night changed when he had experienced the presence of the Lord.
namna gani ile jiwe alilichukua na kalifanya kuwa msegemeo ilikuwa ndio moja ya mazoezi makubwa ambayo alifanya mbele katika uso wa Bwana.
I wanted to continue that experience of Jacob,
Nami nimetamani tuendelee kuzungumzia yale mazoezi aliyofanya Yakobo, lakini asubuhi ya leo
but for this morning, I am led to speak to something else.
nachelea kuzungumzia mambo mengine mapya,
And if God is willing, we will go back another time.
na kama ni mapenzi ya Mungu tutarudilia yale mazoezi ya Yakobo katika siku zijazo.
But this morning, I will not touch upon that.
Sorry.
This morning, I will not touch upon that.
Okay. Asubuhi ya leo sitagusia yale mazoezi.
And the things that we have just read,
Na haya ambayo tumetoka kusoma sasa hivi,
this is a story that you know very well.
hii ni habari ya mahadithi ambayo mnaifahamu vizuri.
Anybody who has gone to church, it does not matter what denomination you went to, you know you have read this.
Haijalishi ni dhehebu gani ambapo mtu yeyote ambaye anazoea kwenda kanisani lazima atajua na kuelewa haya ambayo tumetoka kusoma inahusu nini.
You have heard about this topic.
Umesikia kuhusu habari hii
When Jesus Christ was delivered to be crucified.
wakati Yesu Kristo alitolewa kwa ajili ya kusulubiwa.
Whether you are a Catholic or a Protestant or Adventist or Baptist, you have read that.
Yaani uwe Mkatoliki, uwe Methodisti, uwe sijui wa dhehebu gani, lazima utakuwa umeshawahi kusoma haya.
So the second thing I would like to say,
Jambo la pili sasa lenye nataka kusema,
I want to go back to 2 Peter chapter 1.
nataka kurudilia Petro wa pili sura ya kwanza. Petro wa pili sura ya kwanza.
Chapter 1.
Petro wa pili sura ya kwanza.
And Peter is talking to the believers,
Petro hapa anazungumzia waumini
and he's saying that these things that you know,
Anasema hivi vitu vyenye mmejua,
I want to remind them to you.
ninataka tu kuwakumbusha navyo.
You know them,
Hivi vitu mmevijua,
but I want to remind them of you.
lakini sasa nataka niwakumbushe tu.
When we go to 2 Peter chapter 1,
Ukisoma waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 12,
verse 12, Peter says,
Petro anasema,
"For this reason I will not be negligent to remind you always of these things, though you know and are established in the present truth."
kwa sababu hii nitakuwa tayari kuwakumbusha maneno haya siku zote, ijapokuwa nyinyi mnayajua na kuthibitishwa kuwa ni kweli.
Amen. Let me say again.
Acha niseme tena.
For this reason I will not be negligent to remind you always of these things, though you know and are established in the present truth.
Anasema kwa sababu hii nitakuwa tayari kuwakumbusha maneno haya siku zote, ijapokuwa tayari mnayajua na kuthibitishwa kuwa ni kweli mlio nayo.
You know these things, but I will not be negligent to remind you of these things.
Hivi vitu mnavijua, lakini sitakosa kuwakumbusha vitu hivi.
Amen.
Amen.
So we can be reminded of things that we know.
Yaani tunaweza kuwa pale tunakumbushiwa vitu ambavyo tayari tumeshajua.
Amen.
Amina.
So, when I go to the book of John chapter 18, where we have just read,
Hivyo basi, ninapoenda kwenye kitabu cha Yohana 18 mahali tumetoka kusoma,
the things that I would like the Holy Spirit to remind us of.
ile ninataka Roho Mtakatifu atukumbushe sasa,
And the title of these things, I will take them from verse 38.
na kichwa cha mahubiri haya nitakichukua kwenye mstari wa 38.
We read part of the conversation that Jesus had with Pilate.
Tumesoma kuhusu mazungumzo kati ya Yesu Kristo na Pilato.
Pilate was asking him questions and the Lord Jesus was answering.
Unaona, Pilato alikuwa anamuuliza Yesu swali na Yesu anamjibu.
And part of what Jesus said,
Na sehemu ambayo Yesu alisema,
Jesus spoke about the truth.
Yesu alizungumzia kweli ni nini.
And we can go to verse 37.
Unaweza tuanze mstari wa 30.
Pilate therefore said to him, "Are you a king?"
Basi Pilato akamwambia, wewe ni mfalme? 37.
Jesus answered, "You say rightly that I am a king."
Yesu akamjibu akasema, umesema kweli, mimi ni mfalme.
A king.
Mfalme.
For this cause I was born, and for this cause I have come into the world, that I should bear witness to the truth.
Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nimekuja ulimwenguni ili nishuhudie kweli.
Two things here, very important.
Kuna mambo mawili pale tumepata.
Everyone who is of the truth hears me.
Kila mwenye kuwa na hiyo kweli hunisikia mimi.
This is a big statement.
Hili ni tamko kubwa.
Jesus says, whoever is of the truth hears me.
Yesu anasema yeyote mwenye kuwa na kweli ndani yake ananisikiaga mimi.
Pilate said to him,
Sasa Pilato akamwambia,
I think if you hear this statement,
nadhani kama unaelewa vizuri mazungumzo haya, ukisikia hili tamko,
no, if you hear, come, if you hear this statement, Jesus saying, whoever is of the truth hears me,
kama ukisikia hili tamko, Yesu anasema yeyote mwenye kuwa na kweli ndani yake hunisikia mimi.
you will not keep silent.
Hautakaa kimya.
Pilate asked a question,
Sasa Pilato
a very important question.
akamuuliza swali muhimu sana.
What is truth?
Sasa kweli ni nini?
That was the question.
Hilo ndio lilikuwa swali la Pilato.
What is truth?
Kweli ni nini? Pilato na anamuuliza.
It was a very good question.
Ilikuwa ni swali nzuri sana.
All believers want to know the truth.
Kila mwamini anataka aijue kweli.
All religious congregations want to know the truth.
Kila dhehebu linataka kuijua kweli.
Amen.
Amina.
If you go to the court,
Kama unaenda mahakamani,
they will tell you that you must tell the truth.
kule mahakamani watakwambia sema kweli.
And they will even make you make a vow, an oath.
Watakuapisha, hata watakuapisha, watasema sema kweli hapa kama utasema kweli.
And you will say that you will take the oath that you will only speak the truth and nothing but the truth.
Na wewe utasema hakika mimi nitasema tu kweli.
Now, continuing to read,
Sasa unapoendelea kusoma,
when he said this, when he asked this question,
Pilato alipouliza kweli ni nini, Biblia inasema
the Bible says, and when he had said this, he went out again to the Jews and said to them, I find no fault in him at all.
naye akiisha kusema neno hili akawatokea Wayahudi tena akawaambia, mimi sioni hatia yoyote ndani ya mtu huyu.
And when you continue to read, you would like to know what answer did Jesus give to this question.
Na ukiendelea kusoma utakuja kutazama swali jibu,
No, you want to know
utataka ujue
what is the answer that Jesus gave to Pilate's question.
ni jibu gani ambalo Yesu Kristo alimpa Pilato mwenye swali.
This important question.
Hii ni swali muhimu hapa.
Jesus was speaking about the truth.
Yesu alikuwa akizungumzia kweli
And he says that whoever is of the truth will listen to him.
na akasema yeyote mwenye kuwa na kweli ndani yake atamsikia yeye.
And Pilate asked the question, what is truth?
Kisha Pilato akamuuliza kweli ni nini?
So you want to see where Jesus answered this question.
Sasa unataka uone wapi kwenye Yesu alimjibu Pilato.
And when you continue to read, you see that Jesus never answered this question.
Unapoendelea kusoma utaona hakuna kwenye Yesu alijibu hili swali la Pilato.
And when you want to know why did not Jesus answer this question,
Na kama unataka kujua kwa nini Yesu hakujibu hili swali,
the Bible is showing us that after Pilate had asked that question,
Biblia inatuonyesha kwamba baada ya Pilato kuuliza kweli ni nini,
he asked the question, and then he went out.
anauliza swali kisha anatoka nje.
He did not pay attention to listen to the person to whom the question was addressed.
Hakuwa makini kusikiliza yule mtu mwenyewe aliuliza hilo swali la kweli ni nini.
Amen. Jesus had spoken about the truth, and the question is asked to him.
Yesu alikuwa anazungumzia kweli, na sasa Pilato akamuuliza kweli ni nini? Ni yeye Yesu Kristo aliuliziwa.
And Jesus was supposed to answer that question.
Sasa ilibidi Yesu Kristo ndo amjibie hilo swali,
But he was given no time to answer the question,
lakini hakumpa wakati amjibie hilo swali,
because Pilate asked the question and went out.
sababu Paulo aliuliza swali kisha akatoka nje.
Pilate asked the question and went out.
Pilato ndiyo. Sababu Pilato aliuliza swali kweli ni nini, kisha
And when he had said this, he went out again to the Jews and said to them, I find no fault in him.
na kisha kusema neno hilo akawatokea Wayahudi nje akawaambia, mimi sioni hatia yoyote kwa mtu huyu.
Sometimes when you are in a conversation
Wakati mwingine unapokuwa katika maongezi na mtu fulani,
with someone, it may happen to you that you ask a question, but you don't give the person the time to answer the question.
inaweza kufikia unauliza swali lakini haumpe yule mwenye uliuliza swali muda kusudi ya kujibu.
But why do people ask a question and then do not give the time to answer the question?
Kwa nini basi watu wanauliza swali alafu hawampi mtu mwenye waliuliza swali muda wa yeye kujibu?
Pilate asked the question and immediately he forgot about the question.
Pilato aliuliza swali kweli ni nini, kisha baadaye akasahau swali hilo.
Amen.
Amina.
So, the topic of this morning,
Hivyo mahubiri yetu asubuhi ya leo
we will call it amnesia.
tutaita usingizi wa kiroho.
Amnesia.
Usingizi wa kiroho ama kusahau.
I'm sure we have Swahili people here.
Ama ugonjwa wa kusahau.
Usahaulifu, I think. Is that Swahili? Huh?
No, it's not Swahili.
Huh?
Ama ugonjwa wa kusahau
Yes, ugonjwa wa kusahau.
Yes? People who know Swahili here.
Usingizi wa kiroho ni
ama usingizi wa kiroho.
Huh?
sawa.
Okay, all right, but
Usingizi wa kiroho ama ugonjwa wa kiroho ni sawa.
this is like, amnesia is like forgetfulness.
Yeah. Ugonjwa ni kama vile kusahau.
Forgetfulness.
Yaani ile kusahau.
Yes, that is what I think. So, because Pilate asks a question,
Sababu ona, Pilato anauliza swali kisha anatoka nje anaenda.
and then he went out, and he did not wait for the answer.
Anauliza, hangoji jibu.
And then he comes back, and he continues to speak with Jesus.
Kisha tena anarudi ndani, anaendelea kuongea na Yesu.
And he did not say, I asked you a question, and you have not answered me.
Hakusema nimekuuliza swali hujanijibu.
Can you answer me?
Je, unaweza kunijibu?
It means that he forgot about the question.
Hii maana yake alisahau swali lake,
And this is a very important question.
na hii lilikuwa ni swali muhimu sana.
How can you forget about something so important?
Unawezaje kusahau kitu kilicho muhimu sana hivi?
That is forgetfulness.
Hiyo ndio kusahau.
Amen.
Amina.
The scriptures speak about forgetfulness.
Andiko hapa linazungumzia kuhusu ile ugonjwa wa kusahau.
James speaks about that as well.
Yakobo alizungumzia vizuri.
James, if you go to the book of James,
Yakobo, ukiendea kitabu cha Yakobo,
he speaks about this.
Yakobo anazungumzia
And you will see how he speaks about it.
na mtaona namna gani anaisema.
Again, this scripture is a scripture that you have read.
Hili pia tena ni andiko ambalo mmeshawahi kulisoma.
But let us read it again.
Acha tuisome tena.
It is James 1.
Yakobo sura yake ya kwanza,
The Bible says,
Biblia inasema
from verse 22,
mstari wa 22,
but be doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves.
lakini iweni watendaji wa neno, wala sio wasikiaji tu, bali mkijidanganya nafsi zenu wenyewe.
For if anyone is hearer of the word and not a doer, he is like a man observing his natural face in a mirror. For he observes himself, goes away, and immediately forgets what kind of man he was.
Kwa sababu mtu akiwa ni mwenye kusikia neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo, maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
Amen.
Amina.
This is another image that Apostle James is giving us.
Ni picha nyingine ambayo Mtume Yakobo anatuonesha.
You look at yourself in a mirror
Unajitazama mwenyewe kwenye kioo
and you see that there is something maybe on your forehead,
na unaona pengine kuna kitu kichafu kidogo kwenye uso wako, au kuna kitu kichafu kwenye kinywa, au kuna kitu fulani kwenye jicho, kuna kitu kibaya kwenye, kuna jambo baya au uchafu fulani kwenye uso wako.
or something on your mouth, or something in your eyes. Something is wrong or in your face. You look at yourself and you see that.
Unajiangalia kwenye kioo, unaona hicho kitu kichafu.
But when you put the mirror down,
Sasa unapoweka kioo chini,
James says,
Yakobo anasema
immediately you forget.
papo hapo unasahau.
Immediately.
Yaani papo hapo pale pale unasahau.
That there is a problem.
Hapo kuna shida.
If you look at yourself,
Unajitazama kwenye kioo,
and when you put the mirror down,
Kisha baada ya kuweka kioo chini,
immediately you forget.
mara moja unasahau.
You forget what you saw.
Unasahau chenye uliona kwenye sura yako.
There is a problem.
Kuna shida.
The problem with your memory.
Shida ya kumbukumbu zako.
Yes.
Ndio.
It means that your memory has a span of seconds.
Ni kusema kumbukumbu zako zina shida fulani,
No, a memory has a span.
yani zina kama
Uwezo tu wa
Uwezo wa kukumbuka.
uwezo wa kukumbuka ni kidogo, ni ya sekunde chache tu, sekunde chache.
Only seconds. Only seconds. After 1 second, you have forgotten.
Baada ya sekunde umesahau.
If you have a memory like this,
Kama uko na kumbukumbu za aina hii, ile ni shida.
it's a problem. And now James is saying, if somebody hears the word of God and does not put it in practice, that person is like someone who looks at himself in the mirror and goes to forget what he saw.
Sasa Yakobo anasema mtu anasikia neno la Mungu akashindwa kulifanyia kazi, huyo mtu ni anafanana na mtu ambaye anajitazama kwenye kioo kisha baadaye anasahau chenye aliona kwa sura yake.
This is forgetfulness.
Ile ni kusahau, ugonjwa wa kusahau.
That is amnesia.
Hiyo ndio ile amnesia, yaani kusahau.
It means that the Word of God is expecting us.
Maanake neno la Mungu linangoja kwetu sisi kwamba unaposikia neno,
When you hear the Word of God, and the Word of God is telling you that there is something that you need to do,
neno la Mungu linakwambia kuna jambo unatakiwa ufanye, unapaswa ufanye.
you must do it. That is what the Word of God is expecting.
Ndicho ambacho neno la Mungu linangoja kwako.
If you listen only,
Kama unabaki tu kusikia,
and this is what James is saying,
ndiyo ambacho Yakobo anasema,
mere hearer, hearers only,
yaani unakuwa mwenye kusikia tu,
hearer only.
unakuwa msikiaji tu,
And the difference
na utofauti ama kinyume cha msikiaji tu
or the opposite is doer of the word.
ni mtendaji wa neno.
So there are two categories of people.
Kuna makundi mawili ya watu hapa.
There are hearers only,
Kuna watu wenye kusikia tu
and there are doers of the word.
na kuna wenye kutenda neno la Mungu.
And we can place ourselves, each of us can see where he belongs.
Hata kila mtu hapa anaweza kujipanga ajue wapi kwenye iko. Je, ni msikiaji tu au ni mtendaji tu?
Amen.
Amina.
Are we hearers only or are we doers of the word?
Je, sisi hapa ni wasikiaji wa neno tu ama ni wenye kutenda neno la Mungu tu?
So if you are a hearer only, according to James, you are forgetful.
Basi kama wewe ni mwenye kusikia neno la Mungu kulingana na Yakobo, ina maana wewe una ule ugonjwa wa kusahau.
He says you are forgetful because you look at yourself in the mirror and you see the bad condition in which you are,
Anasema wewe una ugonjwa wa kusahau. Sababu unajitazama mwenyewe kwenye kioo, kisha unaona hali mbaya uko nayo.
but immediately when you put the mirror down,
Hapo hapo baada ya kuweka kioo chini unajisahau.
you forget what you are. The Bible is like the mirror.
Biblia iko kama kioo kwetu.
It's like a mirror.
Biblia ni kama kioo.
You read something in the Bible, and when you close, you forget what you are.
Unasoma jambo fulani ndani ya Biblia na unapoifunga unasahau chenye uko.
You forget the instructions of the Bible.
Unasahau fundisho lenye umesoma ndani ya Biblia.
You forget the advice of the Bible.
Unasahau shauri yenye Biblia imekupatia.
Amen.
Amina.
So, either
Hivyo ama
we are hearers only,
ni watu wenye kusikia tu
or we are doers of the word.
ama ni watu wenye kutenda neno la Mungu tu.
But the Lord Jesus Christ is advising us to be doers of the word.
Lakini Bwana Yesu Kristo anatuonya tuwe watendaji wa neno.
Amen.
Amina.
Not hearers only.
Sio watu kusikia tu.
So you can tell yourself, I want to be a doer of the word.
Hivyo jiambie basi, mimi nataka niwe mwenye kutenda neno.
When the word tells me something, I want to do it.
Neno linaponiambia nifanye kitu, nataka nikifanye.
Otherwise, we are suffering from amnesia.
Ama basi una ule ugonjwa wa kusahau.
Amen.
Amina.
So,
Hivyo
going back to the book of John, chapter 18,
ukirudilia kitabu cha Yohana 18,
the question that Pilate asked,
swali ambalo Pilato aliuliza, kweli ni nini?
what is truth? And he never got the answer.
Wala hakupata jibu.
Now, when we go into the Bible, we want to know what the truth is.
Unapoingia katika Biblia unataka kujua kweli ni nini,
We can go to John chapter 14,
unaweza kwenda kwenye Yohana 14
and we can see that Jesus had already Taught about these things before.
Utaona kwamba Yesu Kristo alikuwa ameshafundisha tayari kuhusu kweli.
John chapter 14,
Yohana 14
verse 5 to 6.
mstari wa 5 na wa 6.
Thomas said to him, Lord, we do not know where you are going, and how can we know the way?
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui unakoenda, nasi tutaijuaje njia?
That was a question.
Lilikuwa ni swali.
Thomas asked a question.
Tomaso anauliza swali,
And you will see the difference between Thomas and Pilate.
na utaona tofauti kati ya Tomaso na Pilato,
Because Thomas asked a question
sababu hapa Tomaso anauliza swali, akasubiri ajibiwe, na Bwana akamjibu.
and he waited for the answer. And the Lord gave the answer. Jesus said, I am the way, the truth, and the life.
Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Amen.
Amina.
So the truth is Jesus Christ.
Yaani kweli, Yesu Kristo ndiye kweli.
He is the truth.
Yesu ndiye kweli.
Amen.
Amina.
If we go to the book of John chapter 17,
Ukisoma kitabu cha Yohana 17,
John 17,
Yohana 17
we read verse 17.
tunasoma mstari wa 17,
Sanctify them by your word. So, sanctify them by your truth. Your word is truth.
uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Amen.
Amina.
So we see here, the truth is Jesus Christ.
Tunaona hapa kwamba kweli ndiye Yesu Kristo.
He says, I am the truth.
Yesu anasema mimi ndimi kweli.
And here we see Jesus says
Na hapa tena tumeona Yesu anasema
that the truth is the word of God.
kwamba kweli ni neno la Mungu.
Amen.
Amina.
So when you don't want to forget,
Sasa wakati hautaki usahau, unafanyaje?
what do you do? You may have techniques.
Kuna mbinu fulani unakamataka kusudi, kuna mbinu fulani unakamataka kusudi usisahau.
Techniques. If they tell you something
Kama unaambiwa neno fulani na hautaki kusahau, huo unafanyaje?
and you don't want to forget, what do you do? I can see that some of us here,
Naona kwamba mmoja kati yetu
they have a book, a notebook,
wako na kitabu wanaandika na peni
and a pencil. They are writing.
wanaandika.
Some people,
Baadhi ya watu
when they don't want to forget,
wakati hataki kusahau huwa wanaandikaga kusudi asisahau, anaandika.
they write. Amen. Because when you write, you can go back to what you wrote.
Sababu wakati unaandika unaweza kwenda kuangalia yenyewe uliandika.
If you want to remember,
Kama unataka ukumbuke,
you can go back to what you wrote.
utarudilia yenyewe uliandika pale, unaenda kuitafuta.
That is why I see some people writing.
Ndio maana naona baadhi ya watu wanaandika,
And maybe if you are not forgetful, you don't write.
na kama wewe sio mtu wa kusahau, basi hautaandika.
But with age, you start forgetting.
Lakini wakati umri unapokuwa unaenda, hakika unaanza kusahau.
When you are young, maybe you could remember everything.
Wakati wewe ni kijana, huenda unakumbuka mambo yote.
Even if you hear a song once,
Hata kama umesikia ndio mara ya kwanza unasikia wimbo,
you can remember that song.
huo wimbo unaweza ukaukumbuka, na ndio umesikia tu mara ya kwanza.
Amen.
Amina.
But with age, you start forgetting.
Lakini wakati umri unaenda, basi unaanza kusahau.
So people write.
Hivyo watu huwa wanaandika.
God also writes.
Mungu na yeye vile vile huwa anaandika.
And he writes not because he forgets,
Mungu yeye anaandikaga si kwa sababu ati yeye anasahau,
but because he knows we forget.
lakini anajua sisi kama binadamu tunasahau,
And he wants us to go back to what he has written.
na anataka turudilie yale yeye aliandika.
This Bible exists
Hii Biblia iko,
because people forget.
hii Biblia imechapishwa, imeandikwa kwa sababu watu wanasahau, wahubiri wao wanasahau, waumini ama Wakristo wao wanasahau.
Preachers forget. Believers forget. And because of that, God has made it sure
Na sababu ya hiyo kusahau, Mungu alihakikisha
that the Old is written and the New Testament is written.
Kwamba Agano la Kale limeandikwa na Agano Jipya limeandikwa.
Amen.
Amina.
Do you get that?
Je, mmepata hiyo?
God has made it sure that the Old Testament is written
Mungu alihakikisha kwamba Agano la Kale yote iandikwe
and the New Testament is written.
na Agano Jipya pia iandikwe.
So if we forget
Kwamba kama tunasahau,
the trick,
yani mbinu ama ufundi ambao inabidi kufanya, ile ufundi inabidi kufanya kusudi tujikumbushe ni kuendea maandiko yaliyoandikwa.
the technique to remind ourselves is to go to the scriptures so that we can remember what has the Lord said.
Hapo tutakumbuka kile ambacho Bwana alisemaga.
Amen.
Amina.
Paul is saying
Paulo anasema
that he is advising the church
alikuwa anaonya kanisa
that the church should not go beyond what is written.
kwamba kanisa halipaswi kwenda mbali na yenyewe imeandikwa.
Amen.
Amina.
Let us read that.
Tuisome.
I think it is 1 Corinthians
Amini katika Wakorintho wa kwanza,
1 Corinthians chapter 4.
sura yake ya 4.
If we go from verse 5,
Kama unaanzia mstari wa 5.
he says, "Therefore judge nothing before the time until the Lord comes, who will both bring to light the hidden things of darkness and reveal the counsels of the hearts. Then each one's praise will come from God."
Okay. Basi ninyi msihukumu neno kabla ya wakati wake, hata ajapo Bwana, ambaye atayamulika yaliyositirika na yaliyofichwa katika giza, na kuyaonesha wazi mashauri ya moyo ya mioyo, ndipo kila mtu atakapoipata sifa yake Mungu.
Now, these things, brethren, I have figuratively transferred to myself and Apollos for your sakes, that you may learn in us not to think beyond what is written, that none of you may be puffed up on behalf of one against the other.
Amen. Basi ndugu, mambo haya nimeyafanya kuwa mfano kwa mimi na Apolo kwa ajili yenu, ili kwamba kwa mfano wetu mpate kujifunza kutoenda mbali na yale yaliyoandikwa, ili mmoja wenu asijivune kwa ajili ya huyu kinyume cha mwenziwe.
Amen.
Amina.
Not to go beyond what is written.
Msiende mbali na haya yaliyoandikwa.
Preaching must be according to what is written.
Mahubiri yanapaswa kuwa kulingana na yenye imeandikwa.
The belief must be according to what is written.
Imani ama wenye kuamini wanapaswa kwenda kulingana na yenye imeandikwa.
All the practices of the church must be according to what is written.
Matendo yote yanayofanyika ndani ya kanisa yanapaswa kufanyika kulingana na yale ambayo yameandikwa.
Amen.
Amina.
If something is not written,
Kama kitu fulani hakijaandikwa ndani ya Biblia,
you cannot preach it.
hupaswi ukihubiri.
If something is not written in the Bible, you cannot establish it as a practice of the church.
Kama kitu fulani hakijaandikwa ndani ya Biblia, hupaswi, huna haki kabisa ya kukifanya kuwa kama tendo ndani ya kanisa.
If you baptize, baptism is biblical.
Kama mfano unabatiza, ubatizo ni ya kibiblia,
It is according to the instructions of the Bible.
unafanyika kulingana na mafundisho ya kibiblia.
Baptism must be according to the Bible.
Ubatizo unapaswa kufanyika kulingana na Biblia.
You must go and check what is written.
Unapaswa kwenda kuchunguza yenyewe imeandikwa.
You cannot go beyond what is written.
Hupaswi kwenda mbali na yenyewe imeandikwa.
Amen.
Amina.
There is a young man who was asking me 2 weeks ago.
Kuna wiki mbili zimepita, kijana mmoja aliniuliza,
No, maybe 1 week ago. That was Saturday last week.
nafikiria imepita wiki moja, Jumamosi iliyopita.
And he was telling me,
Alikuwa ananiambia,
are we obliged to follow the details of what is written?
je, tunalazimishwa kufuata yote yenyewe imeandikwa?
The precision, precisely.
Yaani vile vidogo vidogo ambavyo vimeandikwa ndani.
And we were talking about the Lord's Supper.
Tulikuwa tunazungumzia kuhusu meza ya Bwana.
The Lord's Supper.
Meza ya Bwana.
And I was asking the question.
Sasa kaniuliza swali.
The Bible speaks about the Lord's Supper.
Biblia inazungumzia kuhusu meza ya Bwana.
No, Lord's Supper.
Meza ya Bwana.
No.
Yes. Ama chakula cha jioni cha
Ni sawa.
It's called Lord's Supper.
Ndio.
In Kiswahili, this means
Katika Kiswahili manake ni
chakula cha jioni cha Bwana.
yes.
Yes?
Yeah, in Kiswahili.
The Passover
Pasaka. Pasaka
was practiced
ilikuwa inafanyika
in the Old Testament.
katika Agano la Kale.
And Jesus Christ practiced it before he died.
Sana Yesu Kristo alifanya kabla yeye kufa.
And before he died, he said, this Passover that I'm taking with you, which is made of bread,
Na kabla yeye kufa alisema, hii Pasaka ambayo inachukua pamoja nanyi inafanyika na mkate,
and it's made also with a cup of wine.
inafanyika na kikombe cha mvinyo.
Okay?
Sawa?
He said, this bread is my flesh,
Akasema mkate huu ni nyama yangu ya mwili wangu, na hii kikombe cha mvinyo ni damu yangu.
and this cup of wine is my blood. And he said, practice this
Sasa akasema fanyeni hivi
in remembrance of me.
kwa kunikumbuka mimi.
Amen.
Amina.
It is an instruction.
Ni fundisho, ni agizo, ni agizo.
No. It is an instruction. Do this in remembrance of me.
Fanyeni kwa kunikumbuka mimi.
Not only was it done in the Old Testament,
Sio tu kwamba ilifanyika katika Agano la Kale, na ilikuwa mwana kondoo.
and it was a lamb that was supposed to be eaten in the Old Testament.
Ni mwana kondoo ndiye alipaswa kuchinjwa na kuliwa katika Agano la Kale.
And the lamb was eaten or being eaten with bread.
Na huyu mwana kondoo alikuwa analiwa
And this bread was made without
divai. Chai.
what is it called? It was unleavened.
na huo mkate ulikuwa unafanyika, ulikuwa unatengenezwa bila chachu.
Amen. It was unleavened.
Ilikuwa hauna chachu.
The Bible is explaining to us
Biblia inatufasiria kwamba huyu mwana kondoo
that this lamb that was being eaten with bread and wine
ambaye alikuwa analiwa na mkate na divai ni Yesu Kristo.
is Jesus Christ. Because Jesus Christ is our lamb
Sababu Yesu Kristo yeye ndiye mwana kondoo mwenye alichinjwa na ambaye tunakula kama vile Pasaka yetu.
that was slaughtered and that we eat as our Passover. And he was saying, this bread is my flesh and this wine is my blood.
Sasa alikuwa anasema mkate huu ni mwili wangu na hii divai ni damu yangu.
Amen. The Bible says it was an evening meal.
Amina. Biblia inasema ilikuwa ni chakula cha jioni,
It was not a breakfast.
haikukuwa chakula cha asubuhi, haikukuwa chakula cha mchana.
It was not a lunch. Amen.
Amina.
And this cup of wine,
Na hii kikombe cha divai ilikuwa ni divai, sababu Biblia inasema katika Biblia divai ina maana yake,
it was wine. Because in the Bible, wine has a meaning. And this unleavened bread, in the Bible, it has a meaning.
na huu mkate usiotiwa chachu katika Biblia yenyewe pia ina maana.
In the Bible, this lamb has a meaning.
Katika Biblia huyu mwana kondoo naye pia na maana.
In the Bible, the Passover has a meaning.
Katika Biblia Pasaka na yenyewe ina maana.
So we cannot bring our own ideas
Hivyo hatupaswi kuleta mawazo yetu yote kuhusu Pasaka.
about the Passover. The Passover has a meaning.
Pasaka iko na maana yake, na tunapaswa Biblia kuelewa maana ya Pasaka.
When we must go to the Bible to understand the meaning of the Passover. We must go to the Bible to understand the meaning of the lamb.
Tunapaswa ndani ya Biblia kuelewa maana ya mwana kondoo.
We must go back to the Bible to understand the meaning of the bread and the meaning of the wine.
Tunapaswa kupitia Biblia kuelewa maana ya divai na maana ya mkate.
If we go to the Bible, as
Kama tunaenda katika Biblia,
Vile Paulo anasema
not to go beyond what is written,
tusiende mbali na hiyo imeandikwa,
we will know that the Passover, when we do it in remembrance of the Lord, we will have a supper and not a lunch.
ewa kwamba Pasaka tunapoifanya katika kumkumbuka Yesu Kristo tutapata chakula cha jioni na sio chakula cha mchana.
It will be a supper and not a breakfast.
Itakuwa chakula cha mchana na wala si chakula cha asubuhi.
And the bread that we take will be unleavened.
Na ile mkate yenye tunakula pasipo chachu,
It will be unleavened.
ile mkate isiyotiwa chachu,
We cannot go to the bakery to go and buy bread.
hautaenda kwenye duka la mikate unakununua mkate.
And the cup that we distribute among ourselves, that we share, it cannot be Coca-Cola.
Na hii kikombe ambacho tunakunywa katikati yetu, ambacho tunagawana, haipaswi kuwa Coca-Cola, haipaswi kuwa chai,
It cannot be tea. It cannot be anything else.
haipaswi kuwa kitu tofauti.
And then the young man was telling me,
Hivyo kijana aliniambia.
so we must follow all those precisions.
Kwa hiyo ina maana hivi vitu tudogo tudogo tumeelezwa hapa tunapaswa kufuata.
Of course, we must follow all those details.
Nikasema ndio, tunapaswa kufuata yote yenye imesemeka,
Because this did not come from me.
sababu hii haitoki kwangu mimi,
It did not come from one bishop.
haitoki kwa askofu mkuu fulani.
Amen.
Amina.
Now,
Sasa
these things,
haya mambo
when we see that Jesus was crucified,
tunapoona kwamba Yesu Kristo alisulubishwa,
what I want us to understand,
kile ambacho nataka tuelewe
who crucified Jesus?
ni nani aliyemsulubisha Yesu Kristo.
When Jesus Christ was crucified,
Yesu Kristo aliposulubiwa,
it was the truth being crucified.
ni ile kweli ndio ilikuwa inasulubiwa.
When Jesus Christ was crucified,
Yesu Kristo aliposulubiwa,
it was the word of God being crucified.
ni neno la Mungu ndilo ambalo lilikuwa likisulubiwa.
Do we get that?
Mmepata? Mmeelewa?
The word of God was crucified.
Neno la Mungu ndilo lilisulubiwa.
The truth was crucified.
Kweli ilisulubiwa.
Now today,
Sasa leo,
is the word of God crucified or not crucified?
je, leo neno la Mungu linasulubiwa ama halisulubiwi?
Is the truth crucified or not crucified?
Je, leo kweli inasulubiwa ama haisulubiwi?
When we look into what happened, this story that we have just read,
Tunapoangalia mambo yote yaliyofanyika,
we see that there was an important actor.
tunaona kulikuwa mchezaji mkubwa pale.
Pilate played an important role in the crucifixion of the truth, in the crucifixion of the Word of God.
Pilato alifanya kazi ya matendo kubwa katika hili swala la kusulubiwa kwa Yesu Kristo.
There was Pilate.
Pilato alikuwa pale.
If you read in other epistles,
Kama unasoma katika nyaraka nyingine
you will see that there was also Herod.
utaona kulikuwa pia Herodi.
And the Bible says, when it was question of crucifying the truth, the Word of God,
Biblia inasema ilipofika wakati wa kusulubisha kweli neno la Mungu, Biblia inasema
the Bible says, Pilate and Herod, who were enemies, became friends.
Pilato na Herode ambao walikuwa maadui hapo wakawa marafiki.
Amen.
Amina.
Now, Pilate and Herod, they were not Jews.
Pilato na Herode hawakuwa Wayahudi.
I don't know if you know that or you remember that.
Sijui kama mlikuwa mnajua ile.
Pilate was a Roman.
Huyu Pilato alikuwa ni Mrumi.
Herod was Roman.
Huyu Herode pia Mrumi.
So, Pilate and Herod represented the political power.
Hivyo Pilato na Herode waliwakilisha upande wa siasa,
Because you cannot kill someone without the political power.
sababu huwezi kuua mtu bila ya kuwa na mamlaka ya kisiasa.
It was required
Ilikuwa inatakiwa inaomba
that the political power says yes, go ahead.
kwa mamlaka ya kisiasa tu, ama wenye mamlaka wakati ule waseme tu ndio, basi
Because if you kill someone
Sababu kama unaua mtu
and the political power is against that action,
na mamlaka ilikuwa madarakani ya kisiasa iko kinyume, haitaki hilo swala,
you will find yourself in prison,
mwenyewe utafungwa gerezani, ama na wewe pia utauawa.
or you can also be killed. So the political power had to endorse
Hivyo hawa wenye mamlaka ya kisiasa ilibidi wakubali
the crucifixion of Jesus Christ, the crucifixion of the truth of God,
Yesu Kristo asulubiwe. Kusulubiwa kwa kweli ya Mungu,
the crucifixion of the Word of God.
kusulubiwa kwa neno la Mungu.
That is why the role of Pilate and the role of Herod were very important.
Hiyo ndio maana kazi ambayo walitakiwa wafanye Pilato na Herodi ilikuwa ya muhimu sana.
Now, Pilate is asking Jesus, am I a Jew?
Sasa Pilato akauliza Yesu, je, mimi ni Myahudi?
I am not a Jew.
Mimi si Myahudi.
It is your own nation
Ni taifa lako wenyewe,
who are delivering you to me.
ni taifa lako, watu wako ndio wanakuokoa.
So who were accusing Jesus?
Sasa ni wanani walimshtaki Yesu Kristo?
The accusers.
Watu wenye kushitaki Yesu, watu wenye kushitaki Yesu walikuwa ni Wayahudi.
The accusers. It were the Jews. And these Jews, they were people who were all the time in the temple.
Hao Wayahudi ni watu ambao wakati wote walikuwa ndani ya hekalu, walikuwa wenye kuabudu,
They were worshippers. They were scribes.
walikuwa wenye kushiriki ibada mbalimbali, waandishi, walikuwa pia wa makuhani.
And they were high priests. And when you read the Bible, some of the important high priests,
Unaposoma Biblia, wale ambao ni makuhani wakubwa,
let us go to the book of, we can start from, let's go back to John 18.
tusome Yohana 18, Yohana 18,
John 18,
Yohana sura ya 18
verse 2.
mstari wa pili.
And Judas, who betrayed him and knew the place for Jesus. Let's begin from verse 1.
Tuanzie mstari wa kwanza.
When Jesus had spoken these words, he went out with his disciples over the brook Kidron, where there was a garden which he and his disciples entered.
Alipokuwa akisema hayo, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ngambo ya kijito Kedroni, palipokuwepo bustani, akaingia yeye na wanafunzi wake.
And Judas, who betrayed him, also knew the place, for Jesus often met there with his disciples.
Naye Yuda yule aliyetaka kumsaliti alijua mahali pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake.
Verse 3.
Mstari wa 3.
Then Judas, having received a detachment of troops and officers from the chief priests and Pharisees, came there with lanterns and torches and weapons.
Basi Yuda akiisha kupokea kikosi cha askari na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo, akaenda huko na taa na mienge na silaha.
Amen.
Amen.
We see that there is a role
Tunaona kuna kazi fulani
played by religious people.
ambayo hawa watu wa kidini walifanya.
One of them was Judas.
Mmoja wao walikuwa ni Yuda.
Judas is referred to in the Bible as a betrayer.
Yuda anazungumziwa hapa kama msaliti.
A betrayer because he was one of the 12 disciples.
Msaliti kwa sababu alikuwa mmoja wa wale wanafunzi 12.
He was walking with Jesus.
Alikuwa akifanya kazi pamoja na Yesu.
He was gathering with Jesus.
Alikuwa akikusanyika na Yesu.
He was eating with Jesus.
Alikuwa akila pamoja na Yesu.
Judas was a betrayer.
Yuda alikuwa ni msaliti.
And you see that Judas, he was a religious person.
Unaona, Yuda alikuwa ni mtu wa kidini.
He is the one that the Jews,
Ni mmoja ambao wale Wayahudi, wale makuhani wakuu.
the high priests, because when in verse 3, having received a detachment of troops
Maana kwenye mstari wa 3, akisha kupokea kikosi cha askari
and officers from chief Priests
na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani
and Pharisees.
na Mafarisayo.
How can chief priest do something like this?
Namna gani kuhani mkuu anaweza fanya kitu kama hiki?
How could the Pharisees do something like this?
Namna gani mfarisayo na mafarisayo wanaweza fanya kitu kama hiki?
These people were worshippers of God.
Au watu walikuwa ni wenye kuabudu Mungu?
These people were always saying that they are worshiping the God of Abraham, God of Isaac, and the God of Jacob.
Watu hao walikuwa wakisema siku zote kwamba wanamwabudu Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo na Mungu wa Israeli.
How could they be part of those who are accusing Jesus?
Namna gani wamefikia kuwa sehemu ya wale wenye kumshtaki Yesu?
Now look at why was Jesus crucified?
Angalia kwa nini basi walisulubishwa.
When you read the Bible, you will see that they are telling Pilate and they are telling Herod that this man Jesus, we want him to be killed because he is saying that he is the king.
Unaposoma Biblia utaona kwamba wanamwambia Pilato, wanamwambia Herodi kwamba huyu Yesu tunataka auawe kwa sababu yeye anasema yeye ndiye mfalme.
If somebody says he is a king, it means that person is against Caesar.
Kama mtu fulani anasema yeye ni mfalme, manake huyo mtu yuko kinyume na anampinga Kaisari.
Who was Caesar?
Na unajua Kaisari?
Caesar was the king of the Romans because Israel was under the dominion of, under the slavery of the Romans.
Kaisari alikuwa ni mfalme wa Warumi. Sababu Israeli ilitawaliwa, ilikuwa chini ya utumwa wa Warumi.
So the Romans were actually domineering the whole world,
Hivyo Warumi walitawala dunia nzima
and Caesar was the king.
na Kaisari ndiye alikuwa mfalme.
So they say, if this man is saying that he is a king,
Sasa wakasema kama huyu bwana anasema yeye ndiye mfalme,
it means that he is against Caesar.
maana yake anampinga Kaisari.
The Jews, the high priests, religious people, worshippers, singing in the temple,
Wayahudi, makuhani wakuu, watu wa kidini, watu wenye kuabudu, wanaoimba ndani ya hekalu,
praying in the temple,
wanaomba ndani ya hekalu,
speaking about the God of Abraham.
wanazungumzia Mungu wa Ibrahimu.
Amen. The second thing, they say, this Jesus, he is saying that he is the Son of God,
Amina. Jambo la pili, wanasema huyu Yesu anasema yeye ni mwana wa Mungu,
making himself equal to God.
akijifanya yeye mwenyewe kuwa sawa na Mungu.
How could they speak like that?
Namna gani wangeweza kusema hivyo?
If they could speak like that, it's because, let's go to the book of Isaiah chapter 9.
Kama wangeweza kusema hivyo ni sababu, na tusome Isaya sura yake ya 9.
Isaiah chapter 9.
Isaya 9, Isaya sura yake ya 9,
Isaiah chapter 9,
Isaya sura yake ya 9
verse 6.
mstari wa 6.
For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government will be upon his shoulder, and his name will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Amen.
Amina.
These people who were accusing Jesus of being a blasphemer,
Hawa watu ambao walimshitaki Yesu Kristo kwamba ni mwenye kukufuru,
because he is calling himself Son of God, equal to God himself.
sababu anajiita yeye mwenyewe mwana wa Mungu, ambaye yuko sawasawa na Mungu.
Did they read this part?
Walisoma hili andiko,
Their prophet,
manabii wao
Isaiah, their prophet,
na nabii wao Isaya
Had already prophesied
Alikuwa tayari ametabiri
that the Savior is going to be born as a male child.
ya kwamba Mwokozi atazaliwa kama mtoto wa kiume,
And this male child
na huyu mtoto wa kiume
is described here.
ameelezewa hapa ni nani,
The government will be upon his shoulder,
kwamba utawala ama serikali itakuwa juu ya bega lake,
and his name will be called Wonderful Counselor, Mighty God.
na jina lake ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
If you were a high priest
Kama ungekuwa kuhani mkuu
and you accuse Jesus of being a blasphemer
na unamshtaki Yesu kwamba ni mwenye kukufuru
because he calls himself God,
kwa sababu anajiita yeye mwenyewe kuwa Mungu,
you must have forgotten about this verse.
ungekuwa umesahau andiko hili.
If you remember this verse,
Kama unakumbuka andiko hili,
if you remember the teaching of Isaiah,
unakumbuka mahubiri ya nabii Isaya
which is saying that this son
ambaye anasema huyu mtoto wa kiume
is mighty God,
yeye ni Mungu mwenye nguvu zote.
you cannot accuse Jesus of being a blasphemer.
Haungeweza kumshtaki Yesu Kristo kwamba yeye ni mwenye kukufuru.
People had forgotten.
Watu
They had forgotten about the truth.
walisahau kweli,
They had forgotten about the word of God that was presented by the prophets.
walisahau neno la Mungu ambalo lililetwa kwao na nabii.
Young people,
Vijana, wakati mwingine huwa tunakosea sababu tunadhani
sometimes we make mistakes because we think that what we see today
kwamba yale tunaona leo ndio kweli,
is the truth. And we despise what our grandfathers are telling us.
na tunasahau yale ambayo babu zetu walituambia,
We despise what our parents are telling us.
tunasahau yale ambayo wazazi wetu walituambia.
Don't think that because you have gone to school,
Usifikiri kwamba sababu umeenda chuo kikuu
you have become wiser than your father.
umekuwa na hekima zaidi kuliko baba yako,
You have become wiser than your grandfather.
umekuwa na hekima kuliko babu.
If you are a preacher, don't think that because you studied theology, you have become wiser than Peter and Paul.
Kama wewe ni mhubiri, usidhani kwa sababu umesoma teolojia hivyo umekuwa na hekima zaidi kuliko Petro na Paulo.
These apostles, these are our fathers,
Hawa mitume ndio baba zetu,
and they are wiser than we are.
na wanakuwa na hekima zaidi kuliko yenye tuko nayo.
The doctrine of Jesus, doctrine of the church, is what these apostles taught,
Mafundisho ya kanisa ndiyo ile ambayo hawa mitume walifundisha,
is what these apostles practiced.
ndiyo ile ambayo hawa mitume walifanya, walitenda.
Amen. If you forget what the apostles taught, you are suffering from amnesia.
Amina. Kama ukisahau yale ambayo mitume walifundisha, huwa unagonjwa ugonjwa wa kusahau.
Amen. And if you are suffering from amnesia,
Amina. Na kama una ugonjwa wa kusahau,
you will ask a question and you will not go or wait for the answer.
utauliza swali wala hautangoja ujibiwe.
If you have a question about the doctrine of Jesus Christ, consult the elders.
Kama uko na swali kuhusu mafundisho ya Yesu Kristo, hebu angalia wakubwa wale wa zamani walisema.
Remember the scripture.
Kumbuka maandiko matakatifu.
If you want to be baptized, go and see how they baptized.
Kama unataka kubatizwa, angalia jinsi gani wale wa zamani walibatiza.
Amen.
Amina.
If you want to know how the church must behave,
Kama unataka kujua namna gani kanisa linapaswa kuenenda,
you have to go and see the scriptures.
unapaswa kuchunguza maandiko yanasemaje.
Amen.
Amina.
So, Jesus
Hivyo Yesu Kristo
was the king.
alikuwa ni mfalme.
And the Bible testifies that he was a king.
Hata Biblia yenyewe inashuhudia ya kwamba Yesu Kristo alikuwa ni mfalme.
When we go to the book of Luke chapter 1,
Unaposoma Luka sura yake ya kwanza, Luka 1,
Luke chapter 1.
Luka 1,
Luke chapter 1. I will read verse 32.
Luka 1 mstari wa 32.
No, let's go to verse 31.
Tuanzie 31.
And behold, you will conceive in your womb and bring forth a son, and shall call his name Jesus.
Luka 1 mstari wa 31. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto wa kiume, na jina lake utamwita Yesu.
This is the angel speaking to Mary.
Huyu ni malaika akizungumza na Mariamu.
Verse 32.
32.
He will be great and will be called the Son of the Highest. And the Lord God will give him the throne of his father David.
Huyo atakuwa mkubwa, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
He will reign over the house of Jacob forever, and his kingdom there will be no end.
Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
The angel who was speaking to Mary,
Malaika ambaye alikuja kuzungumza na Mariamu,
the message that he brings to Mary,
ujumbe ambao alimwambia Mariamu
you see that it is in.
kwamba unaambatana, unalingana moja kwa moja na Isaya sura 9.
Amen.
Amin.
This son who will come from you will be called the Son of the Almighty.
Huyu mtoto ambaye atazaliwa kutoka kwako ataitwa mtoto wa Mungu aliye mkubwa.
Amen.
Amina.
And he will be given the government.
Na atapewa utawala, mamlaka.
His kingdom will be of no end.
Ufalme wake hautakuwa na mwisho.
He will reign over the house of Jacob forever.
Atatawala na kuimiliki nyumba ya Daudi milele.
So when Pilate was asking him, are you a king?
Sasa wakati Pilato alimuuliza, wewe ni mfalme?
Jesus asks him, are you saying this from yourself or you heard from someone else?
Kisha Yesu akamjibu akamwambia, haya maneno unayasema kulingana na wewe mwenyewe ama umeambiwa na mtu?
And he said, am I a Jew?
Akamwambia, ndiyo, mimi ni mfalme.
Me, I'm not a Jew.
Kisha Pilato akasema, mimi si Myahudi, mimi ni Mrumi, wewe ni Myahudi.
I am a Roman. You are a Jew. And it is your brothers and sisters who are accusing you
Ndugu zako na dada zako Wayahudi ndio wanaokushitaki na ndio wanakutoa kwako wewe kwangu.
and who are delivering you to me. Amen.
Amina.
So you see, amnesia
Hivyo mnaona ile ugonjwa wa kusahau,
is not remembering the teaching of the prophets and the apostles.
yani haikumbushi yale mafundisho ya mitume na manabii.
Now you see here,
Hivyo mnaona hapa
these people,
hawa watu
it was religions.
walikuwa ni watu wa kidini,
These are the ones accusing Jesus.
ndio ambao walimshtaki Yesu Kristo.
Now they're taking Jesus to the political power.
Sasa wanamchukua Yesu Kristo wanampeleka kwa watu wenye mamlaka ya kisiasa.
When you look at what is happening in the world today,
Ukiangalia mambo yenye kunafanyika ndani ya ulimwengu leo,
you look at denominations.
unaangalia madhehebu,
There are so many denominations.
kuna madhehebu mengi sana, madini mengi,
Many denominations.
madhehebu ni mengi sana, madini.
The world is not going upside down, upside down.
Dunia haiende kwenda juu na kushuka chini, hayumbiyumbi au hayumbishwi.
If Jesus Christ were given the first place,
Yesu kama Yesu Kristo angepewa nafasi ya kwanza,
the world would not be in the situation where it is.
ulimwengu wa sasa haungelikuwa ndani ya hali yenye iko ndani leo.
Amen.
Amina.
The religions are not playing their role.
Watu wa madhehebu Ama wale wa kidini hawafanyi kazi yao.
It is not the politicians who are crucifying Jesus.
Sio wanasiasa ndio wenye kumsulubisha Yesu Kristo,
It is the religions.
ni watu wa kidini.
The Word of God
Neno la Mungu
is not crucified by politicians.
halisulubiwi na watu wanasiasa.
The Word of God
Neno la Mungu
is not rejected by politicians.
halikataliwi na watu wenye kisiasa.
It is these politicians who call themselves Christians.
Ni hao wanasiasa wenyewe ndio wanaita Wakristo, wanajiita Wakristo, ndio wanaenda kanisani,
Yes, they go to church. They are members of the choirs.
wanakuwa wanamemba wa kwaya, wanaimba kwaya.
These are the people who are crucifying the Word of God.
Hao ndio watu wenye kusulubisha Yesu Kristo.
If this Bible is rejected
Kama leo hii Biblia inakataliwa
and everybody is doing what they want,
na kila mtu anafanya chenye anapenda,
that is not the fault of politicians.
sio kosa la wanasiasa, hapana.
Who is supposed to make the Bible stand as the Word of God?
Ni wanani ambao walipaswa kufanya kwamba hii Biblia isimamishwe kama neno la Mungu? Ni wanani?
Who should tell the world
Ni wanani ambao walipaswa kuambia ulimwengu
that this Bible is the Word of God?
kwamba hii Biblia ni neno la Mungu?
Is it the ministers?
Je, ni mawaziri kwenye serikali?
It is the preachers who should tell the world that this Bible is the Word of God, that this Bible is the truth, that this Bible must be taught and must be practiced.
Ni wahubiri ndio walipaswa kuambia ulimwengu kwamba hii Biblia ndiyo neno la Mungu, kwamba hii Biblia ndiyo kweli, kwamba hii Biblia inapaswa ihubiriwe na inapaswa itendewe.
Amen.
Amina.
But the preachers, we are the first people to accuse the Word of God,
Bali wahubiri ndio watu wa kwanza kushitaki neno la Mungu.
to say it is not true.
Wanasema hao si kweli.
The preachers, we are the first to think that we can replace the Word of God with our thinking.
Wahubiri sisi ndio wa kwanza kudhani kwamba tunaweza kubadilisha neno la Mungu na mawazo yetu.
How will a politician like Pilate respect the Bible if you, Caiaphas, you don't respect the Bible?
Namna gani mtu mwanasiasa kama vile Pilato anaheshimu neno la Mungu wakati wewe ambaye ni mtu ambaye ulipaswa kuheshimisha neno la Mungu unashindwa kufanya hivyo?
Caiaphas, the high priest, is accusing the Word of God.
Wa huyu Kayafa alikuwa mkuu,
Accusing the Word of God.
alishitaki neno la Mungu huyu Kayafa, akasema
And he is saying that they prefer Barabbas to Jesus.
kwamba bora wapewe Baraba kuliko Yesu Kristo.
Caiaphas.
Huyu Kayafa kuhani mkuu
How can you speak like that?
anawezaje kusema hivyo?
Pastor, how can you be the first one to criticize the Word of God?
Mchungaji, unawezaje kufanya hivyo wakati unasulubisha neno la Mungu?
You are the first to say the Word of God is okay. That was for the past.
Wewe ndio mtu wa kwanza kusema neno la Mungu ni sawa, haya yalikuwa ni mambo ya zamani.
Today we can do something else.
Leo tunaweza kufanya mambo mengine ya kisasa.
You are suffering from amnesia.
Unagonjwa ugonjwa kusahau,
It does not matter.
si shida.
It does not matter if you have a long beard.
Haijalishi uko na mandevu marefu, ndevu ndefu,
If you contradict the Bible,
wakati wowote unapingana na Biblia,
you are crucifying Jesus Christ.
hapo unakuwa mwenye kusulubisha Yesu Kristo.
It does not matter
Haijalishi
if you have a PhD.
uko na cheti cha juu sana cha PhD,
If you contradict the Bible,
na wote unapinga Biblia,
you are crucifying Jesus Christ.
hapo unamsulubisha Yesu Kristo
And you are suffering from amnesia.
na unagonjwa ugonjwa wa kusahau.
You are forgetful.
Wewe ni mtu mwenye kusahau, una ugonjwa wa kusahau.
Because if you read the Bible
Sababu ukisoma Biblia
and you do not do what it says,
na kisha haufanye hautende ile Biblia inasema,
you do something different,
unafanya kitu kilicho kinyume neno la Mungu.
May the Lord help us.
Laiti Bwana Mungu atusaidie.
Now, when you see now the behavior of Pilate,
Sasa unapoona tabia ya Pilato,
Pilate was supposed to defend Jesus
Pilato hapo alipaswa kumtetea Yesu Kristo,
because he was given the authority.
sababu yeye ndiye alipewa mamlaka.
He was the political authority.
Yeye alikuwa ndiye mwenye mamlaka ya kisiasa.
And you see that when he is asking the question
Unaona, wakati anamuuliza swali Yesu,
and he goes outside,
anauliza Yesu swali kisha anaenda nje.
this man,
Huyu mtu
it means that he had a lot of pressure on him.
ina maana kwamba alikuwa na msongo mwingi sana,
He had a lot of pressure because people were outside there
alikuwa na shinikizo kubwa sababu umati wa watu ulikuwa nje na walikuwa
and they were saying, bring us that Jesus.
wanasema kwa kelele kubwa, tuletee Yesu,
Give us this Jesus.
tuletee Yesu Kristo,
Give us the authority to kill him.
tupe mamlaka ya kumuua,
Crucify him.
msulubishe huyo.
He had a lot of pressure.
Yaani alikuwa na shinikizo kubwa,
And because of a lot of pressure, he can't think correctly.
na sababu alikuwa na msukumo mkubwa, basi akashindwa kuamua, hangeweza kufikiria kisahihi.
He can't think correctly. He became unstable.
Yaani hakuwa makini tena, anakuwa na wasiwasi.
And you know, brothers and sisters, the world,
Najua ndugu na dada, neno ulimwengu,
if you look at the world correctly,
ukiangalia vizuri ulimwengu leo
you see that the world is exercising a lot of pressure on the church.
utaona ya kwamba ulimwengu iko na fanya shinikizo kubwa dhidi ya kanisa, inasukuma sukuma kanisa, inasukuma sukuma kanisa, naleta wasiwasi kubwa.
A lot of pressure. The world wants something to be done.
Yaani ulimwengu inataka kitu fulani kitendeke.
The world is asking for laws.
Ulimwengu iko nataka sheria.
Sharia.
Sheria.
We want this law.
Tunataka hii sheria ifanyike.
We want this law.
Tunataka hii sheria ifanyike.
We want the law, this law which authorizes women to do this.
Tunataka hii sheria iruhusu wanawake wafanye hivi.
We want this law which authorizes the gay people to do this.
Tunataka hii sheria iruhusu mashoga wafanye hivi.
We want this law which authorizes this and that.
Tunataka hii sheria iruhusu hiki na hiki.
And the politicians are,
Sasa wanasiasa wenyewe wanayumba yumba, wana wasiwasi.
they ask the question, what is the truth?
Sasa wanaanza kuuliza, kweli ni nini?
Who should answer that question?
Nani anaweza kujibu swali hili?
What is the truth?
Kweli ni nini?
Jesus should answer that question.
Yesu alipaswa kujibu swali hili.
Allow Jesus Christ to answer your question.
Mruhusu Yesu Kristo ajibie swali lako,
Because if he answers your question, you will know the truth.
sababu anajibu swali lako, utaijua kweli, na wakati umeijua kweli
And when you know the truth, you will resist the pressure coming from outside.
utashindana na wasiwasi kutokea nje.
Amen.
Amina.
There is a lot of pressure
Kuna shinikizo kubwa nje, natokea nje.
coming from outside. Sometimes, for those of you who have kids,
Wakati kwa hiyo ambao wazazi kuna watoto, mnao watoto,
you have children, you teach your children something in the house.
unafundisha mtoto kitu fulani nyumbani kwako,
You tell them this is not good.
unaambia watoto hiki kitu si kizuri,
This is what is good for a child of God.
hiki ndo mtoto wa Mungu anapaswa afanye,
This is what is good for a woman.
hii ndo binti ya mwanamke anapaswa kufanya.
A woman who is aspiring to be married must behave like this, like that.
Mwanamke ambaye anatamani ama ataolewa anapaswa kufanya hivi na hivi na hivi.
You teach your children some of the good things that you think they must practice.
Unafundisha mtoto wako vitu sahihi na vizuri ambavyo anapaswa kutenda, lakini wakati fulani
But sometimes, when the children go out, they go to a birthday party.
mtoto anapoenda nje, anaenda kule kwenye ile karamu ya kuzaliwa,
Maybe she is invited by another friend, or maybe he is invited by other friends.
pengine amealikwa na rafiki yake, au pengine amealikwa na marafiki wengine,
They go there, they spend 2 hours, 4 hours there,
wanakuwa na saa 2 saa 4 kule kwenye ile sherehe
outside of the family.
nje ya jamaa.
When they come back in the house, if you listen to them, they have a new vocabulary.
Unaporudi nyumbani, unapowasikiliza, unasikia wanakuja na maneno mapya,
And you say,
Kisha unasema nani amefundisha hili?
Who taught you this? This vocabulary is not from this house.
Hii neno yenye unasema pale haitokei mwenyewe.
The child has learned those things outside.
Huyu mtoto amefundishiwa mambo mengine kule nje.
And now, even schools are teaching things that should not be taught.
Na sasa hata shule kule zimeanza kufundisha vitu ambavyo hukuwafundisha watoto.
And when the child comes at home,
Na wakati watoto wanarudi nyumbani, unawaambia hii kitu si kizuri, hii hapa si kizuri.
you say, this is not good. This is not good. The child has arguments.
Unaona mtoto anaanza kukuletea mafasirio pale,
Arguments.
anaanza kufasiria vitu,
Because the child has learned new things outside.
sababu mtoto amefundishiwa mambo mapya kule shuleni.
And you are the mother, you close your mouth.
Wewe mama unafunga kinywa chako,
Eh? Where is this coming from?
huyu ametoa hivi wapi?
Pressure from outside.
Ni ile shinikizo kutoka nje.
Peer pressure. Peer pressure.
Yaani ni ile shinikizo, yaani wasiwasi mkubwa, ile vitu ya inatokea nje kwa
From the friends, from the colleagues, in the classroom, and so on.
marafiki zake wa masomo, shuleni na kadhalika.
And now those things which are outside also threaten the church.
Na hivyo vitu vyote ambavyo vinatokea nje, mara moja unaona vinaanza kuingia ndani ya kanisa.
And in the church, there are believers
Na ndani ya kanisa unaona kuna waumini.
who say, no, but what is the problem?
Sasa basi shida iko wapi?
We must go back to the Word of God.
Tunapaswa rudilia neno la Mungu ndugu.
We must remember the Word of God.
Tunapaswa kumbuka neno la Mungu.
We should not forget the Word of God.
Hatupaswi kusahau neno la Mungu.
The question, what is the truth,
Swali, kweli ni nini?
must be answered by Jesus.
Linapaswa kujibiwa na Yesu Kristo.
And Jesus is this Bible.
Na Yesu Kristo ndiye hii Biblia.
Jesus is the Word of God.
Yesu Kristo ndiye neno la Mungu.
Amen.
Amina.
If we do not want Jesus to answer,
Kama hatutaki kumpatia Yesu Kristo nafasi ya kujibu,
if we do not give Jesus the time to answer our questions,
kama hatutaki kumpatia Yesu Kristo muda wa kujibu maswali yetu,
we will act like the world.
tutatenda kama walimwengu.
We will behave like the world.
Tutaenenda kama walimwengu wanavyoenenda, tabia zao tutazikuwa nazo.
So the Word of God this morning,
Hivyo neno la Mungu asubuhi hii,
for every question,
kwa kila swali
the answer must come from Jesus.
jibu linapaswa toka kwa Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
We must remember the Bible says
Tunapaswa kukumbuka kwamba Biblia inasema
the prophets taught,
manabii walitabiri, walifundisha,
walifundisha, the apostles taught.
mitume walifundisha.
That is what the believers and the preachers must do.
Haya ndio waumini na wahubiri wanapaswa kufanya.
Amen.
Amina.
That will heal our amnesia.
Na hiyo itaponya ule ugonjwa wetu wa kusahau.
Amen.
Amina.
God willing,
Mungu akipenda,
on Sunday,
Jumapili ijayo, Mungu akipenda, tutaendelea.
God willing, we will continue. We will go into some details,
Tutaingia katika kuchambua. Tutaingia katika kuchambua moja kwa moja.
and we will see
Na tutaona
these pressures to the church,
hii shinikizo linakuja kwa kanisa.
these pressures to the believers,
Hii shinikizo linakuja kwa waumini.
how they are being exercised.
Namna gani zinatendeka ndani ya kanisa?
They are being exercised to the individuals whom we are.
Je, inatendeka kwa mtu binafsi ambaye ni kwamba hizi shinikizo zina
No, they are. These pressures are coming to us as individuals.
je, hizi shinikizo zinakuja kwetu kibinafsi?
They are assaulted. They are assaulting every Christian.
Je, zinavamia Wakristo wote?
Yes.
Naam.
Yes, they are aggressing.
Je, zinavamia?
But they are also aggressing the church of Christ.
Lakini vile vile zinavamia kanisa la Yesu Kristo.
There is one Church of Christ.
Kuna kanisa moja tu la Yesu Kristo,
Although there are many denominations,
wakati pia kuna madhehebu mengi.
you know there are today
Leo
the World Council of Churches
ile umoja wa makanisa
has 132 denominations.
ina madhehebu 132. Ile umoja wa makanisa, ile umoja wa makanisa duniani
The World Council of Churches, it has 132 denominations
imekuwa na madhehebu 132
who belong to the World Council of Churches.
ambazo ni wanamemba wa ule umoja wa makanisa.
I don't know how many have not yet entered,
Sijui mangapi yameingia saa hizi.
but today, this is the number of denominations.
Leo haya ndio madhehebu ambayo yanaunda ile umoja wa makanisa.
They want to be one.
Wanataka kuwa mmoja.
Although they don't teach the same thing,
Wakati hawafundishi,
although they don't teach the same thing,
pamoja na kwamba hawafundishi mambo yale yale, lakini wanataka kuwa mmoja.
but they want to be one, in one unity.
Wanataka kuwa mmoja kama vile Pilato na Herodi ambao walikuwa maadui.
Like Pilate and Herod, who were enemies. But when it was a question of crucifying the word,
Lilipokuja swali la kusulubisha neno, wakawa marafiki.
they became friends. This is how today these things are becoming.
Hivi ndivyo ulimwengu leo madhehebu yanaungana pamoja.
At least 132 denominations preach that there are three gods in one God.
Karibia madhehebu 132 yamekuwa yakihubiri Utatu Mtakatifu.
The Trinity.
Anahubiri utatu.
When you go to the Bible, you look for the word Trinity,
Ukiingia katika Biblia unatafuta neno utatu, hautaipata.
you don't find it. When you try to see who is that apostle or prophet who said that there are three gods in one God, you don't see any.
Unapojaribu kutafuta katika Biblia ni nabii gani yule ama mtume gani yule ambaye alihubiri kwamba katika Mungu mmoja kuna nafsi tatu, hautaipata.
Where is that coming from?
Ile Utatu Mtakatifu ilitokea wapi?
Because it's not in the Bible.
Sababu huwezi kuipata ndani ya Biblia.
Where do you take it from?
Ile umetoa wapi ama mmeitoa wapi?
Go back to the scriptures.
Rudilia maandiko matakatifu.
If you go to the Old Testament, you will see one God.
Kama unaenda katika Agano la Kale yote utampata Mungu mmoja.
If you go to the New Testament, you will see one God.
Kama unaenda katika Agano Jipya yote utamuona Mungu mmoja.
You will see that the God of the Old Testament is the same God of the New Testament.
Utaona ya kwamba huyo Mungu wa Agano la Kale yote ndiye yule yule Mungu wa Agano Jipya.
You cannot preach the Trinity
Huwezi kuhubiri Utatu Mtakatifu
unless you have forgotten about the scripture.
isipokuwa kama umesahau maandiko matakatifu.
You cannot preach the Trinity
Huwezi kuhubiri utatu
unless you are suffering from amnesia.
isipokuwa kama una ugonjwa ule ugonjwa wa kusahau.
You cannot preach the Trinity
Huwezi kuhubiri Utatu Mtakatifu
unless you have asked Jesus, what is the truth about God?
isipokuwa kama ulimuuliza Yesu Kristo kweli ni ipi kuhusu huyu Mungu,
And then you go out before you answer, before you listen to the answer.
kisha unaenda nje kabla hata ya kupata kusikia jibu.
If you wait for the answer,
Kama unangoja jibu,
if you wait for the answer, which comes from Jesus, you will understand that the God of the Old Testament is the God of the New Testament.
kama unangojea jibu linalotoka kwa Yesu Kristo, utaelewa kwamba Mungu wa Agano la Kale ndiye Mungu wa Agano Jipya.
If you don't want to wait,
Kama hutaki kungoja jibu,
you will listen to the crowd.
utasikia tu ile makelele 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 ya kundi sema msulubishe yeye.
Crucify him. Amen.
Amina.
God bless you.
Mungu awabariki.
For today, we stop here.
Kwa leo nasimamia hapa.
I'm sorry, I think I took a lot of time.
Samahani imechukua muda.
Oui, c'est la vérité.
Ni kweli na kuwa yeye ndiye uzima, tena yeye ndiye njia,
Et comme il est la vie, et aussi le chemin, et comme nous avons bien entendu, Le seul endroit où nous devons l'adorer et le prier,
Na kama vile ambavyo tunajua ni peke yake tunapaswa kuabudu na kuomba, ni mahali pekee ni ndani ya Yesu Kristo.
c'est en Jésus-Christ. Et Jésus-Christ, nous venons de voir qu'il est la vérité.
Yesu Kristo tumetoka kuonesha kwamba yeye ndiye kweli,
Et normalement, nous devons dire que nous sommes vraiment dans le vrai chemin.
na sisi tunapaswa kusema tuko ndani ya njia nzuri,
Et comme c'est bien dit dans la Bible qu'il est aussi la vie.
kwamba katika Biblia imesemeka yeye ndiye uzima,
Et quand tu viens dans cette vérité, alors tu as la vie déjà.
na unapokuja ndani ya ile kweli uko na uzima.
D'ailleurs, directement, nous allons nous lever
Papo hapo tutasimama wote
pour que nous puissions prier, pour que nous ne puissions pas être seulement les gens qui écoutent la parole seulement,
tuombe, ili tusije kuwa wasikiaji tu wa neno,
mais que nous puissions être aussi les gens qui mettent la parole de Dieu en pratique.
lakini tuwe watu wenye kutenda neno la Mungu.
Pour que nous ne puissions pas aussi être parmi les gens qui souffrent de l'amnésie.
Tusiende kuwa watu wenye kugonjwa ule ugonjwa wa kusahau.
Prions chacun de nous.
Kila mmoja wetu tumuombe Mungu.
Seigneur Dieu Tout-Puissant, nous te sommes infiniment reconnaissants, Seigneur, pour ta présence
Mwenyezi Mungu mwenye nguvu zote, tunakushukuru sana kwa ajili ya kuwepo hapa katikati yetu.
et pour cette parole qui vient encore de nous bénir,
Asante kwa ajili ya neno ambalo kwalo umetubariki,
qui est une vérité ouverte.
ambayo ni kweli iliyo wazi,
Et toi-même, comme tu es ta parole, tu es la parole,
na wewe mwenyewe ambaye ni neno,
nous demandons maintenant, Seigneur, que nous puissions être toujours dans cette vérité.
twaomba utupe kubaki ndani ya ile kweli.
Chasse de nous, Seigneur, l'esprit de l'amnésie,
Fukuza ndani yetu ile roho ya kusahau,
pour que nous puissions toujours nous souvenir de ta parole.
tupate kuwa wenye kukumbuka siku zote neno lako.
Nous ne pouvons pas être des enfants en oubliant ta parole.
Hatuwezi kuwa watoto wako huku tukisahau neno lako.
Maintenant, permets que nous puissions ressembler à ta parole, parce que nous ressemblons à notre Père aussi.
Ruhusu kwamba tufanane neno lako, sababu tunamfanana Baba yetu.
Permets cela, Seigneur, car c'est sous ton sang que nous le prions,
Ruhusu hiyo Bwana, sababu twaomba hivyo chini ya damu, katika jina la thamani la Mwokozi wetu Yesu Kristo.
dans le nom précieux de notre Sauveur Seigneur Jésus-Christ. Amen.
Amina.
Nous allons nous asseoir, nous allons chanter numéro 78,
Tukae, tutaimba wimbo namba 78
tout en donnant nos dîmes et offrandes.
na tukitoa sadaka zetu. 78, nyimbo za wokovu, tukitoa sadaka.
Zima